Kwa mara nyingine tena twende tukaungane na mwalimu wa More Africa ambaye ni mwalimu ambaye ana experience, ana muda mrefu More Africa. Kwa hiyo anaweza akatuelezea mambo mengi kuhusiana na watoto wenye uhitaji maalum. Moja kwa moja tuungane naye. Habari za saa hizi mwalimu?
Salama, habari yako?
Habari ni nzuri. Majina yako tafadhali, wasikilizaji wanatamani kujua majina yako.
Asante. Kwa majina naitwa Esther Peter Cloud, ni mwalimu katika skuli ya More Africa.
Okay, na bila shaka wewe ni mwalimu ambaye una muda mrefu sana hapa More Africa.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo watazamaji wanatamani kujua mambo mengi yani kupitia wewe kuhusu hapa More Africa. Kwa hiyo unaweza ukatuambia ni njia gani mnazozitumia nyie kufundisha watoto hapa More Africa?
Okay. Njia tunatumia kufundisha watoto Afrika, More Africa ni njia nyingi. Kwanza tunawagawa kwenye makundi, tumewagawa kwenye makundi manne. Tumewagawa walemavu wa viungo sehemu yao, walemavu wa akili sehemu yao, na watoto ambao wa kulala tu hawawezi chochote kile, wanasaidiwa na walimu wao pia sehemu yao, na watoto wadogo ambao hawajui chochote kile nao sehemu yao.
Okay. Asante. Kwa hiyo kila sehemu kunakuwa na darasa maalum na wanaweza kusoma kama wanavyosoma shule nyingine.
Kila darasa kuna masomo maalum na kila darasa kunakuwa na vipindi vyake maalum, vipindi vyao vinakuwa tofauti vya kusoma.
Okay. Lakini kuna changamoto gani ambazo mnakutana nazo katika kufundisha watoto, kulea watoto na hapa kazini kwa ujumla?
Changamoto ni nyingi. Kwanza kazi hii ya kulea watoto walemavu inatakiwa uwe na moyo. Kama huna moyo kazi hii huwezi kufanya.
Huwezi ukafanya.
Ujitume na ujitolee na ukubali kwamba unafanya kazi hii kama kuwasaidia watoto na uwapende kama watoto wako. Changamoto ni nyingi kwa sababu unaweza kumsomesha mtoto leo kitu ukajua kweli kafahamu, lakini kesho ukija ukimuuliza kasahau kila kitu.
Kabisa.
Kwa hiyo inabidi mwalimu kama mwalimu usiamaki, uwe mpole, umfahamishe tena vizuri polepole na atakuelewa, lakini ukiamaki unazidi kumpotezea kila kitu
Okay. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo sana mnakutana nayo More Africa.
tunayopitia.
Okay. Lakini kwenye upande wa hadithi za mafanikio, kuanzia pale ulipoanza kufanya kazi mpaka sasa, unaona labda kuna maendeleo yoyote kwa wanafunzi na ni maendeleo gani?
Maendeleo makubwa eh? Nimefanya kazi More Africa sasa ni mwaka wa 3. Kwanza nilipokuja walikuwa wanafunzi wachache sana, lakini sasa hivi wanafunzi ni wengi sana. Na maendeleo ni mazuri kwa sababu nakuja More Africa mtoto kuandika jina peke yake pia hawezi, kuhesabu pia vizuri peke yake hawezi.
Hawezi.
Lakini sasa hivi kuna maendeleo mazuri, mtoto anaanza kuandika jina peke yake, anaanza kuhesabu nambari peke yake, anaanza kusoma alfabeti A mpaka Z peke yake, na wengine kuandika pia A mpaka Z wanaweza.
Hawezi. Peke yake. Peke yake.
Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana.
Hilo ni jambo la kushukuru sana kuona kwa watoto kama hawa wanapata huduma kama hizo, kwa sababu baadhi ya sehemu wanakuwa watoto kama hawa, yani huduma kama hizo hawapati.
Hazipatikani.
Okay. Vipi kuhusiana na mwitikio wa wazazi kuhusu kuleta watoto More Africa?
Uitikio wa wazazi, baadhi ya wazazi wameelewa kwa sababu mtoto mlemavu anahitajika apatiwe haki zake kama mtoto mwingine.
Mwingine.
Lakini baadhi ya wazazi wanaona mtoto mlemavu kwamba hahitaji haki yoyote ile, ni wa kumfungia ndani, ni wa kumweka ndani.
Yoyote.
Kumbe sivyo. Mtoto mlemavu atakiwa afungiwe ndani, apelekwe akasome, sababu naye anatakiwa apate haki zake kama watoto wengine. Baadhi ya wazazi wako vizuri, wanajitambua, wanajielewa, lakini baadhi ya wazazi bado hawajapata mwamko kwamba mtoto mlemavu anahitaji mahitaji yake kama mtoto mwingine.
Aha. Kwa hiyo zewe siku zinazidi kwenda watoto wanazidi kuongezeka shule.
Kuongezeka, tunashukuru kwa hilo.
Aha, okay. Na kuhusiana na mwitikio wa walimu katika kulea watoto hao unakuwaje?
Mpaka sasa nashukuru sana walimu wa More Africa, wote ni walimu wazuri, wanawapenda watoto, wanafanya kazi kwa moyo. Nashukuru sana kwa hilo, sijaona tofauti yoyote mpaka sasa.
Maendeleo yanakuwa mazuri kabisa na wanakaa vizuri na watoto.
Sana, nashukuru sana kwa hilo.
Okay. Na kwa upande wa darasani wanakuwa kuna walimu special wa darasani tu na wengine labda kwa kuandalia vyakula au kwa kukaa nao wale wa kulala, yani wa darasani ndio hao kwenye masuala yote au wamekuwa wamegawanyika?
Hapa tunafanya kazi kwa timu. Tukiwepo darasani, kila mtu anashughulikia wanafunzi wa kwake, lakini tukitoka tukaenda ku break au muda wa chakula, tunafanya kazi kwa pamoja kushughulikia watoto wote. Kama wanataka kulishwa, tunalisha walimu wote.
Kama anataka kukaa, mtoto amejisaidia, anataka kwenda kusafishwa, anaenda mwalimu wote kumsaidia kumsafisha mtoto. Inawezekana kwamba mwalimu wa darasa amwambie kamsafishe mtoto wako, hapana. Anaenda mwalimu yoyote kumshughulikia mtoto akiwa na shida yoyote ile.
Yoyote. Hiyo ni nzuri. Unashauri nini labda wanajamii, una message yoyote ya kutaka kuwaambia watazamaji kuhusiana na kulea watoto kama hawa? Kwa sababu tunaona asilimia nyingi ukipita sehemu za uswahilini watoto kama hawa wanakuwa ni watoto ambao wanazurula, yani hawapewi yale mambo yao maalum, lakini asilimia kubwa sana ni watu ambao hawaendi shule. Kwa hiyo una nini cha kuwaambia ukiwa kama mtu ambaye yani umeishi na watoto kama hawa muda mrefu?
Okay. Mimi nawaambia wazazi wasiwafungie watoto ndani, wawatoe waje wapate elimu, haki yao ya msingi.
Ni msingi.
Unapomfungia mtoto ndani unamnyima haki zake za msingi. Mtoe, mlete shule, asome, aje kucheza na wenzake, aje kufurahi na wenzake. Pia naye atajiona kwamba na yeye hana tofauti na wenzie. Pia atapata furaha akija kuona watoto hapa wapo sawasawa na yeye, atajua kwamba hayupo peke yake, wapo wengi. Na watoto kweli ni wengi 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 sana mtaani, wamefungiwa na wazazi wao. Utafahamu, anaona kama mtoto wake ana dosari. Ukipewa mtoto mlemavu sio dosari, Mwenyezi Mungu mwenyewe kakujalia, kwa hiyo inabidi ile hali upambane nayo. Usimfungie mtoto ndani, mtoe nje aje kupata elimu.
Tunakushukuru sana Mwalimu Esther kwa muda wako na kwa kushiriki nasi kwenye interview hii.
Asanteni.
Okay, karibu.
Asante.
Mtazamaji wa The Heart of Zanzibar News, huyo ni Mwalimu Esther na ameweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na watoto walemavu kama hawa na hapa MoreAfrica kwa ujumla. Mwalimu Esther ameshauri sana watu watoe watoto nje kwa sababu tunaona mara nyingi watoto wanakuwa wanafungiwa ndani, mtu anasema kwamba labda mtoto ni mlemavu, kwa hiyo hahitaji kupata yale mahitaji yake maalum. Kwa hiyo ameshauri watoto watolewe nje na waletwe shule kwa sababu vipo vituo maalum kwa watoto kama hawa, kwa mfano hapa MoreAfrica. Ameshauri sana watoto waweze kuletwa shuleni. Okay, alikuwa ni Mwalimu Esther, ameweza kuzungumza mambo mengi kama tulivyozungumza, lakini kiongozi wa MoreAfrica na mwalimu ameweza kuzungumza kwamba watoto hapa wanaishi kwa amani na furaha. Na hapa tupo na kijana ambaye yeye ni mwanafunzi wa hapa na anasoma hapa na anatamani kuzungumza chochote kuhusiana na maendeleo yake kwa ujumla hapa shuleni. Unaitwa nani?
Hamna.
Ujambo mzima?
Ehe.
Unaitwa Amiari nani?
Adawa
Unasoma darasa gani?
ya kwanza
Class 1 eh? Unajifunza nini darasani?
najifunza hisabati, hesabu,
Na nini kingine?
Kiswahili
Kiswahili, ehe.
na English.
Na English, eh? Na geography pia mnasoma?
Ehe.
Okay. Amiari, unajua jina la mwalimu wako darasani?
Ehe.
Anaitwa mwalimu na?
Mwalimu Esther.
Mwalimu Esther. Safi. Unajua kuandika jina lako vizuri?
Ehe.
Na unajua kusoma labda alphabet zile, namba, unajua kuhesabu vizuri?
Ehe.
Kwa hiyo unajisikia furaha kabisa kuwa MoreAfrica, eh?
Ehe.
Kwa nini?
Tunasoma
Kwa sababu mnasoma. Ehe, kingine?
na pia tunajifunza.
Mnajifunza na pia mnacheza na wenzenu, mnakuwa mnacheza kwa pamoja.
Ehe.
Okay, asante sana Amiar. Huyo ni Amiar, ni mwanafunzi wa class 1 na ameweza kuzungumza yeye mwenyewe, tumemsikia kwamba tayari mpaka sasa anajua kuandika jina lake, anajua kusoma alphabet, anajua kusoma namba na anamjua pia mpaka mwalimu wake. Kwa hiyo hao ni maendeleo makubwa makubwa sana ambayo tunayaona kwamba MoreAfrica namna gani inatuthibitishia kwamba ni shule nzuri na ni kituo kizuri sana kwa sababu ya kulea watoto. Okay, kama alivyosema mmiliki anawakaribisha sana na sisi pia tuseme tunawakaribisha sana sana sana. Kama utatazama The Heart of Zanzibar News unaweza ukapata link ya MoreAfrica na unaweza ukajoin nao na watoto wako wakapata malezi mazuri mazuri kabisa. Asante.
Mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, kiongozi na mwalimu pamoja na mwanafunzi wameweza kuongea na kuzungumza, umepata kuwafahamu vizuri. Bi Rehema, kwa jinsi tulivyowasikiliza vizuri kwa undani zaidi, watoto hawa wako katika majumba yetu. Na kuna baadhi ya wazazi mpaka sasa hivi Wanaohofia kuwaleta watoto wao shuleni kwa kuona kama wananyanyasika.
Watanyanyasika au labda wataonekanaje.
Na hii hali inakuwa inawapitia watu wengi sana na inatokea katika familia zetu na tunaona. Wewe unazungumziaje hili?
Kwa mimi ninavyozungumzia, kama walivyokwisha zungumza waliopita, watoto wasifungiwe ndani. Kuna vituo maalum kwa ajili ya watoto hawa, na kuna sehemu maalum shule kama hivi. Siku hizi kuna maendeleo, zipo mpaka shule za serikali special kwa ajili ya watoto ambao ni walemavu. Kwa watoto wasifungiwe ndani, watoto watolewe nje, na mzazi kama mzazi jaribu kumuona mtoto wako kwamba ni mtoto kama mtoto mwingine. Usiseme huyu yupo hivi aende shule, huyu yupo hivi abaki nyumbani. Mtoto wako mchukulie kama mtoto mwingine, na watu wengine wataweza kumchukulia hivyo, kwa sababu kama wewe utamchukulia mtoto wako yupo na kasoro fulani, vipi kuhusiana na jamii?
Kweli kabisa. Asante sana. Na hizi kasoro jamii zinatakiwa tuondokane nazo na tunatakiwa tuziondoe kabisa na tufute katika akili zetu, kwani hawa ni watu wamoja na tunafanana wote na tusibaguane. Yani watoto hawa sio kwa sababu wao wana kasoro fulani katika miili yao basi tuwatenge, haifai. Mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, tumefika tamati katika kipindi chetu. Niweze kukualika katika siku nyingine. Mimi mpaka hapa nikwambie tu kwa heri. Ulikuwa na mimi Mwanaidi Munisi pamoja na mwenzangu Bi Rehema Salum ambaye tumeweza kuzungumza kwa pamoja. Pia umeweza kumsikiliza kiongozi wa shule hii ya More Africa pamoja na mwalimu pamoja na wanafunzi, umeweza kuwasikiliza wote. Usisahau kulike, usisahau kushare pamoja na kusubscribe channel yetu. Kwa heri, tutaonana tena kwa wakati mwingine. Kwa heri.